Kaka Sahil,
Mikabla kugusa na papasa vya hatari unaniposa, na wewe ndo nguzo nilokuegemea kwenye dunia.
naona Kipombogo anataka kurudia tena anavyovifanya. Nitabaki na nani?
Mikabla kugusa na papasa baba, kabla kugusa na papasa, bora nione
Kakaangu.
kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia, kutwa kucha na jinamia, kama mtoto najililea, kama nyota yangu imefifia.
Mama,
Eh, Safina.
Kipombogo amemchukua Kasahil na sijui amempeleka wapi. Na ni muda mrefu sasa toka amchukue. Kwa nini mama sana anafanya hivyo kila siku? Kwa nini anatuandama sisi tu?
We Safina,
Kosa gani tumemfanyia?
unaniambiaje? Amempeleka wapi ndugu?
Mama,
Mungu wangu, mwanangu.
mama, tunafanyaje? Tunampataje Kasahil?
Nilikuwa namtafuta nini mimi?
Tunafanyaje?
Wewe, si nimekwambia unifuate? Hebu twende, twende.
Baba patikani. Babangu, kama nilikwambia mimi ni majanga kama hivi nitaweza wapi? Baba, nilikwambia utaondoka, mimi sasa hivi majanga mimi nitaweza wapi mimi? Wanangu, habari zenu?
Salama, shikamoo mama.
Salama, shikamoo.
Marahaba. Eti hamjamuona Safina?
Safina alikuwepo muda si mrefu maeneo haya.
Eh, baba. Halo baba.
Mama Safina,
Babangu, kuna matatizo. Tangu saa hizo nakupigia sikupati babangu. Huku Kipombogo kamchukua Sahili kaondoka naye, hatujui hata kaenda naye wapi, sijui kaenda kumfanya nini, hatujui mpaka sasa hivi hajarudi.
usiwe na wasiwasi mwanangu kuhusiana na Sahili, mtoto wako atarudi salama.
Kwa hiyo nisio na wasiwasi baba.
Nafahamu kwamba Kipombogo hakumchukua kwa lengo zuri, amemchukua kwa lengo baya, lakini sasa hivi ujue kwamba ndio nyota njema, hamuwezi kwa lolote. Kwanza ufahamu kwamba mshirika wao tayari nimeshaubomoa, na kilichomponza ni kwenda kuchukua nyayo ya Sahili. Amekuwa kipofu na hawana msaada tena wa kusaidiana. Na katika akili yako wewe wala usingefikiria kwamba huyo mshirika wake angekuja nyumbani akakuomba radhi. Hiyo sidhani kama ulikuwa nayo katika akili. Kwa hiyo hii ni jambo mamangu, wala lisikupe shaka kabisa. Mimi yote yanayofanyika mimi nayasikia na nayaona. Amekwenda saluni kuchukua nywele za Sahili, lakini haitomsaidia lolote, chochote hakitomsaidia mwanangu.
Haya babangu, basi sio unapotea hivyo mwanao, ndo kama hivyo, nina majanga kibao kila siku yanazaana mapya.
Wala usiwe na shaka, mimi nipo na wajukuu zangu pamoja na wewe. Lolote linalofanyika mimi nalifahamu, Ondoa shaka mama, Sahili atarudi salama bila matatizo yoyote.
Aya baba, asanteni.
Aya.
Sawa. Mimi hapa mkojo unaniuma, nataka niende toilet mara moja.
Sawa, nenda na kusubiri. Changamka, changamka na kusubiri.
Sikilizeni, mkimwona Safina mwambieni asinitafute, tutakutana nyumbani, sawa?
Sawa.
Lakini pia kama atafika mwalimu yeyote hapa, msije mkampa taarifa kwa mimi nilikuwepo hapa. Mmenielewa vizuri?
Sawa.
Kendi, kuwa makini, sawa?
Shikamoni.
Good afternoon, sir.
Mnamuona Sahili hapa kapita? Wewe wewe, msijaribu kunidanganya, msijaribu kunidanganya. Nauliza tena, mnamuona Sahili kapita?
Sawa bwana, mimi nasema ukweli.
Sema.
Sahili tulikuwa naye hapa, ila hata alivyotoka sisi hajatuaga, lakini katoka sio muda. Samanini udugu zangu, unajua mimi mwenyewe dishi yenyewe kingamuzi za MTV dishi DSTV, kwa hiyo mawimbi kidogo yanakosana.
Shamsa, yaani kumbe Sahil ndiye aliyeuteka ufahamu wako wa akili, anakufanya ushindwe kabisa kuzijali hisia zangu.
Sahil.
Aliniita sherukani wa ubavuni, nyonga sabuni, nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kozani nyama nazikuta chini. Naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa, naonewa,
Heshima yako kiongozi. Tuna swali kidogo.
Swali gani?
Kwa unavyoona hapa shule kuna mwanafunzi mwenye cheo kikubwa akakuzidi wewe kiongozi wetu.
Unamaanisha nini? Tumeropoka. Mdomo koma.
Shobo.
Ule muda wewe na Sakibombogo pale darasani mlivyotoka mnaelekea wapi? Maana ule muda naye uliopita na yeye hajakaa sana, na yeye akapita akaniuliza kuhusu wewe. Alipogundua tumemdanganya alinipigia kibao hicho.
Se, pole sana, pole sana Kendi, pole sana kwa kunitunzia asili yangu Kendi, lakini nakupongeza kwa sababu umeonyesha ujasiri wako. Unajua babu yangu alinifunza mengi sana, na nashukuru Mungu nimeweza kumuelewa kwa kiwango kikubwa sana, na kwa sasa najitambua na najifahamu mno. Kendi, kwa ufahamu wangu nikikutazama leo sio siku nzuri sana kwako. Yeah. Namaanisha kuwa unapaswa kuwa makini sana. Namaanisha usigombane na mtu, usiweke hasira, lakini hata kama utakuwa na sehemu yoyote unatamani kwenda, basi unapaswa kuitafakari mara mbili hiyo sehemu kabla ya kwenda. Umenielewa vizuri?
Sahil, unajua hapa shule wewe ni kama kakaangu. Isitoshe toka ulivyoniambia haya maneno najikuta naogopa. Please, ulisema leo sio siku nzuri kwangu. Nini nifanye ili niepukane na hili tatizo?
Haupaswi kuogopa, bali unapaswa kuwa makini sana, kuwa makini sana sana sana. Umenielewa vizuri?
Madoris, Zubeda. Shikamoo. Marhaba. Aya, vipi ndugu yangu?
Masarafina?
Eh.
Si unajua kazi zetu tena. Kipombogo kuna sehemu kanituma, nimeenda. Kwenda ndo haya matatizo yamenitokea.
Ila mimi sikuwa nakwambiaga ndugu yangu. Hivi vitu ndugu yangu havina faida yoyote. Umeona sasa leo hapo ulipo hujui uanzie wapi umalizie wapi. Na siku zote naamini muomba Mungu achoki. Mungu amejibu maombi yangu. Ikiwa wewe na mume wangu mlishiriki kunipotezea mtoto wangu, tena wewe ulisahau kabisa kama mimi ni mwanamke mwenzio, hata chembe ya huruma uliikosa. Nilijitahidi sana kulia, yaani nilijitahidi sana kukupata na unisaidie, zaidi ya kunikejeli na kunifuta kama mbwa. Madoris, asante. Mimi namshukuru Mungu ili Mungu alolilipa, ninaamini pia hata mume wangu pia atakuja kulipata tu siku. Kwa damu ya mtoto wangu hawezi kupotea bure. Kama mimi leo mama yake ninavyohangaika, nataabika huko kwa sababu ya mtoto wangu, sijui msaada nitaupatia wapi, sijui. Ila sawa, najua iko siku Mungu atakuja kunilipia.
Masarafina, ina maana unataka kuniambia Sarafina hujampata mpaka sasa hivi?
Yaani wao kunikejeli mimi. Laiti kama ningempata mtoto wangu mimi nisingefikia hatua hii mpaka leo. Amini mtoto wangu ananiuma. Mtoto wangu anafanya mimi naikosa furaha ya dunia. Mume wangu amenifanya mimi nakosa amani eh? Kanituma vitu vingi nivifanye, lakini kila anaponituma nikirudi nakosa mafanikio. Ameenda kuniumiza swala la mwisho, nimeenda kudhalilika kwa kina Sahili. Yote ni kwa sababu ya mwanangu, ila Mungu atanilipia tu.
Nataka nikwambie jambo. Mwanzo Kipombogo alivyomchukua Sarafina alimweka nyuma mlango wenu, na nina uhakika pale nyuma mlango sasa hivi kashatolewa, hapo hayupo, amemweka katika chumba chake cha siri.
Chumba cha siri? Chumba cha siri ni chumba gani mimi ambacho nisichokijua?
Kipombogo pale shule ana chumba chake cha siri, pindi ambacho anataka madaraka awe mkuu pale shule, alimuua mwalimu mkuu wa pale shuleni, alimweka katika hicho chumba cha siri. Iko chumba cha siri kipo pale pale shuleni, ila kukipata iko chumba cha siri ufanye kazi sana, na sasa hivi ndio maana yuko bize sana kumfuatilia yule Sahili, kwa sababu yule Sahili ana nyota kali sana. Nyota yule kijana anaitaka ili apandishe cheo zaidi, maana nyota yule kijana ni kali sana, na ndio maana yuko bize. Mimi nilipo hapa kwa kunituma kote, sijui iko chumba cha siri kiko wapi, na sijawahi kuingia katika chumba cha siri, ila cha kukusaidia tu, mtafute yule kijana Sahili, yeye ndo atakusaidia.
Sahili mimi nishamfanyia kwa ubaya, kwa hatuweza kunisaidia.
Na Sarafina, ujue yule kijana ni mwema sana, ni mtu mzuri sana, sisi ndo wabaya tu, lakini nakwambia na kuhakikishia, kaza moyo, mfuate, atakusaidia. Sijui umenielewa? Mimi naenda.
Zanura.
Zanura, wewe unampenda sana Sahil na ndo chaguo la moyo wako. Kwa nini usimfuate ukamwambie ukweli kuwa yeye ndiyo chaguo la moyo wako? Zanura, nenda kwa Sahiri, mfate, mwite kwa jina lake na uende.
Please, Shemsa. I don't mean that I hate you, but from the bottom of my heart, I have no love for you. Ibtisamu ameuteka kabisa ufahamu wangu, ameuteka kabisa moyo wangu na kuufanya kuwa mali yake.
Sahil!
Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka.
Sahil.
Sahil, wewe umekuwa kahidi, si ndio? Si nilikwambia unifuate wewe? Sasa njoo ofisini kwangu.
Umesikia sasa? Hizo ni koo za kizamani za kifalme. Sasa Kinjekitile Ngwale alikuwa babu yangu mzaa baba kipindi hiko.
Mm. Tena msichokijua ile vita maji maji sisi tumeshiriki.
Tumezaliwa baba mmoja
Mama mmoja tumbo tofauti.
tofauti, sio mbalimbali, tumbo tofauti.
Nyumba hii nyumba moja ila mitaa imechanganyika.
Tumekaa vita zile za majimaji zote tumeshiriki.
Tena tumelipambania taifa haswa.
Mnabisha kipindi hiko sasa, likipigwa bomu nalizuia na mkono ti, unapambua nalikontrol nalikontrol nalirudisha, tunashinda vita.
Linageuka kuwa tone la maji hapo hapo.
Umeona sasa? Afu kipindi hiko sasa babu yangu alikuwa anakojoa, akikojoa ule mkojo ule anaambia haya, wafuasi wangu kunyweni huo, mkinywa sasa ndo mnapata nguvu, afu naomba kupiga risasi unasema maji, ndo maji alipoanzia watu wakasema walete maji, walete maji, walete maji, ndo hivyo.
Kunyweni, kunyweni ili msife. Na kwenye hata kwenye kilikwilo kuna mama kwambia jamani maji, maji yamerejea. Tatizo yenyewe ndio hilo sasa.
Umeona sasa? Sasa umeona sasa kipindi hiko sasa tulikuwa tuna sheria zetu. Mvua ikinyesha, hasa umeona yale mawingu yakibadilika nataka kunyesha mvua. Sisi maki sisi tuna sheria zetu. Mvua ikinyesha tunakuwa tunashindwa vita. Sasa mimi ndo nilikuwa na control. Unafahamu nabadilisha wingu, nabadilisha wingu, nikibadilisha tu tunashinda vita.
Vipi tena?
Samahani Hedigero, nina taarifa.
Taarifa?
Taarifa gani?
Leo ni siku mbaya sana hapa shuleni kwetu, na hasa kwa wanafunzi wasichana wote. Naomba wasambazie hii taarifa, hata kama watahitaji kwenda kule chooni, wasikitumie kile choo cha kwanza kutoka upande wa kulia.
Unakashaanza
Kama nabii vile.
Mabala alianza tangu kitambo hapa shule.
Ah, huyu bwana kila siku ajifanya yeye ndo mtu wa manabii nabii. Anajifanya nabii eti.
Shakuchoka.
Sasa niwaambie kitu kimoja.
Sawa.
Sawa.
Sasa nikwambie kitu. Yaani huyu jamaa huyu Sahili alikuwa anaingiaga choo kile kisirisiri. Yaani unajua kwa nini anawakataza msiende chooni? Kile choo ukiingia unapata madini, unapata akili nyingi. Oh, mbona Sahili ana akili nyingi? Yaani nyinyi hamjiongezi. Sahili alikuwa anaingiaga choo kile kisirisiri, nawaambieni sasa ukweli.
Kwa nini sasa kila kitu anajua yeye?
Eti ujiulize.
Usijue sisi ajue yeye.
Yaani hizi taarifa ninazokufikishia ni za uhakika.
Nyamazeni kwanza. Yaani wewe na wewe siku hii moja.
Wenyewe una siku yako, wenyewe una siku yako vile vile.
Kendi. Kendi. Njoo. Njoo.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu
Ingia humo. Ingia humo.
wamekufuru, wamekufuru. Wanadamu, mama, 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 mama. Kabla kugusa na papasa na hatari unaniponya, na wewe ndo nguzo nilokuegemea kwenye dunia. Mi kabla kugusa na papasa Baba,
Utabaki kuwa humo siku zote.
kabla kugusa na papasa,
Kila ninapotaka kukufanyia kazi zangu unanifanyia. Pale ninapohitaji nifanyie mambo yangu yote unafanya.
Mola nione
Maisha yako yatabaki humo chooni.
kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia.
Kutwa kucha na jinamia, kama mtoto najililea, kama nyota yangu imefifia.
Ah, bwana acheni bwana.
Ehe, jamani subirini. Hapa tunacheka tu. Ila mimi Sahil alinifuata. Akaniambia niwaambie wasichana wote wasiingie kile choo cha kwanza. Sijui kina nini. Mara ole siku mbaya. Sijui kutakotokea shida. Mimi nishachoka hata sijamuelewa.
We nawe. Mimi kipindi kanaongea nilikuwepo. Mimi nilikuwepo. Kwani leo Sahil yenyewe hamjamzoea? Mpaka leo hii Sahil hamjamzoea. Tatizo Sahil ambaye kujifanya ni nabii. Kila kitu nabii.
Sahil sio kichaa mpaka aseme tusiingie choo cha kwanza. Hamwezi kujua ameona nini. Kama ameona nyoka.
Ah, wewe nyoka wapi? Nyoka choo kile nyoka tokee wapi? Wewe ni wewe Sahil. Akikwambia hata chips kuku usile utakuwa hauli. Kila kitu Sahil. Huyo nyoka anatokea wapi?
Head girl, sijui kama ujumbe wangu umeufanyia kazi, lakini mpaka sasa tunavyozungumza kuna msichana mmoja ameshapotea hapa, hatupo naye tena.
Amepotea?
Mama, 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 mama. Ah, mikabla kugusa na papasa na hatari unaniponya, na wewe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia. Mikabla kugusa na papasa baba, kabla kugusa. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu wacha uadui, ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua